Bwana asifiwe, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Nations Worship Center. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Enoch, unayenitazama na kunisikiliza leo katika studio za Nations Worship Center. Nimetembelewa na mtumishi wa Mungu, nitapenda yeye ajitambulishe, lakini pia tutaenda kutambulisha ni kitu gani ambacho tutakuwa tukikiongelea siku ya leo. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Ndio.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo nzuri ambayo Mungu ametupa kibali cha kuiona.
Ndio.
Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Agustino.
Aha, okay. Okay, karibu sana mtumishi wa Mungu Godfrey.
Asante sana.
Hii ni Nations Worship Center.
Amina.
Ya, tunamshukuru Mungu. Ya, kupitia huduma hii tunamwona Mungu akiendelea kufanya kazi na kuokoa wengi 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 sana kuja kwa Yesu.
Amina.
Amina. Leo tutakuwa na mada moja ambayo inaitwa inahusu imani. Ya, imani. Ya, imani, tunaposema imani ni kitu kikubwa sana.
Amina.
Ya, ni kitu kikubwa. Sasa kabla ya utangulizi, labda niseme ya kwamba Waebrania katika kitabu chetu cha Biblia, Waebrania sura ya 11 mstari wa 6.
Sita pale. Ndio, nafikiri sita pale.
Inasemaje?
Nasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Haiwezekani kumpendeza Mungu.
Lakini pia ukisoma hiyo hiyo Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza inasema kwamba imani basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yafanyaje?
Nilikuwa na hakika. Yatarajiwayo.
Okay, ni bayana ya mambo yasiyo onekana.
Onekana.
Hiyo ndiyo imani, si ndio mtumishi wa Mungu?
Ndio.
Sasa leo tuko tuna discuss kuhusu imani. Je, Mkristo anayemwamini, tunaposema imani kwanza tunamaanisha kitu gani? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akasema imani imani, lakini bado hajui hichi kitu kinachoitwa imani kwa undani zaidi ni kitu gani.
Imani ni uhakika. Ni kuwa na uhakika wa jambo ambalo linatokea mbele.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tukisoma Biblia tunaona neno la Mungu linasema imani chanzo chake ni kusikia.
Okay.
Sasa unaposikia unakuwa na uhakika, unaamini kwamba hiki ambacho nasikia ni kweli.
Ndio.
Wakati wa kuamini kwamba ni kweli kinakwenda kutokea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika.
Ni kuwa na uhakika.
Kuwa na uhakika wa jambo fulani.
Aha, okay, sawa.
Ndio.
Ukisoma katika Biblia hicho hicho kitabu cha Waebrania mbele kabisa, ukisogea mbele, inaendelea inasema kwamba ili tupate kumpendeza Mungu lazima kwanza imani zetu ziwe na nini? Na matendo. Sasa tunaposema imani na matendo tunamaanisha kitu gani hapa?
Yaani neno la Mungu lenyewe linasema kwamba pasipo imani hapawezekani kumpendeza Mungu.
Sawa.
Sasa matendo ambayo yanatakiwa, mtu anaweza kusema ana imani, lakini matendo yake hayaoneshi kwamba mtu huyu ana imani. Inawezekana unapitia shida. Yaani kwa mfano mtu anapitia shida, anapitia magumu fulani.
Ndio.
Ndani ya magumu ambayo anapitia anasema anamwamini Mungu. Alafu unamuona anakwenda kwa waganga. Kwa ukiangalia matendo yake ya kusema kwamba anamwamini Mungu, alafu huku njia zake moja kwa moja unajua huyu imani yake ya kumwamini Mungu ni ya uongo, sio kweli.
Okay, sasa tunaposema kwamba imani tunaamini ndio kila kitu na tunamwamini Mungu, si ndio?
Ndio.
Je, mtu anaweza akapokea jambo lolote pasipo matendo akawa na imani peke yake? Kwamba mimi ninaamini ninaweza nikapokea jambo fulani au nikapokea uponyaji pasipo matendo, huyu mtu anaweza akapokea chochote?
Huwezi ukapokea kitu kama huna imani.
Okay, tumesema imani hiyo, mtu ana imani lakini haya matendo hana. Huyu mtu anaweza akapokea kitu chochote?
Huyu mtu hana matendo.
Hana matendo lakini imani anayo.
Lakini imani inayo. Anaweza akapokea, lakini kupokea kwake hatadumu na kile alichokipokea kwa sababu ya matendo ambayo anayoyafanya hayaendani na kile ambacho amekipokea kwa kupitia imani aliyokuwa nayo.
Aha, okay.
Ndio.
Okay, sawa, sawa. Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, kama unavyomsikia mtumishi wa Mungu anakuambia unaweza ukapokea, lakini Biblia imesema imani bila matendo haifai kabisa, imekufa.
Kufa.
Sasa hii tunaiwekaje? Kwa mfano mtu anataka kupokea uponyaji na matendo hana, hii inakuwaje?
Ndo hapo hapo tunarudi kwamba huyu mtu anaamini lakini hana matendo. Tunamwambia kwamba anaamini kwamba Kristo Yesu anaweza kumponya. Amekuja kanisani Kwa imani ile ambayo alikuwa nayo amepokea uponyaji kwa wakati ule, lakini hajadumu na matendo ambayo anatakiwa ayaishi ili muujiza wa uponyaji aliopokea aweze kudumu nao, hajaishi matendo yale.
Ndio.
Pepo anakuja anamvua tena. Biblia inasema pepo amtokapo mtu zunguka huku na huku, anazunguka zunguka, baada ya kuzunguka akirudi akiangalia nyumba akuta nyumba inafaa, anaingia tena.
Anaingia tena.
Kwa hiyo matatizo yanakuwa yanaongezeka tu.
Aha, okay. Je, mtu anawezaje kuwa na imani?
Mtu anawezaje kuwa na imani?
Na imani. Maana kuna mtu mwingine unakuta yeye imani hana, kashajikatia tamaa. Huyu mtu tunamfufuaje awe na imani?
Kwa kusikia.
Na yule ambaye hana imani kabisa anawezaje kuwa na imani?
Kwa kusikia tu.
Kwa kusikia tu.
Kwa kusikia. Akisikia anaamini. Kama tunavyoongea tu, kuna watu hawaamini mambo ya Mungu. Watasikia, wataamini.
Kwamba
Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kutenda kwa sababu anasikia.
okay.
Kwa sababu tukiangalia neno la Mungu nasema imani chanzo chake ni kusikia.
Aha, okay.
Kwa imani itakuja kwa kusikia. Usiposikia hakuna imani.
Amina, mtumishi wa Mungu barikiwe.
Amen.
Jamani, huu ndo mtumishi wa Mungu Godfrey. Nafikiri ameongea vitu vingi sana na vimefanyika baraka. Leo tumeamua tuongee kwa kifupi zaidi kuhusiana tu na imani. Jamani, imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maswali mengine yalikuwa ni ya kuzungusha tu ili upate kuelewa, lakini imani kama imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Hivyo basi, jifunze kulisikia neno la Kristo, soma neno la Mungu ili imani yako izidi kuwa kwa wingi ndani yako. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Nina imani siku nyingine tutakuwa na kipindi kama hiki mahali hapa.
Nashukuru sana. Asante sana mtumishi wa Mungu Enoch, Mungu akubariki sana.
Amina. Shalom.
Shalom.